Dalili za uchovu wa kiroho. Namba moja, kutishwa na mambo madogo. Uchovu, ukichoka, ukiwa na uchovu ndani, vitu vidogo vidogo ambavyo zamani ulikuwa vikitokea hata kuviombea viombei, sasa hivi vikitokea, madamu kuna uchovu ndani, utaanza kuogopa. Uchovu unakufanya utishwe na mambo madogo madogo. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 19 mstari wa 2. Aliyemtisha Eliya ni Jezebel, ambaye miungu yake ameiua kwa upanga. Aliyetishwa ni Eliya ambaye kuna wakati angaliita moto kutoka mbinguni na ukashuka. But this time, kwa sababu ya uchovu, Jezebel kamwapia kwamba kesho majira kama haya miungu inifanye zaidi ya ulivyofanyia manabii zangu. Maandiko yanatuambia Eliya akaogopa. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko, akaendelea jangwani. Akwenda hotelini, akwenda bichi, alienda jangwani. Ukichoka utaanza kutishwa na vitu vidogo vidogo. Ukichoka utaanza kutishwa, kuogopa mambo yasiyoogopesha. Na ukiwa na nguvu ndani, vitu vinavyoogopesha vinakuwa ni mkate kwako. Yoshua na Caleb walisema, haya yanayoogopesha wengine, sisi tunaweza kwenda kumiliki nchi, maana Bwana aweza kutupatia nchi. Maana hao wanaowaita majitu huko kwetu sisi ni mikate tu, ni chakula tu. Wengine walijiona kama mapanzi, wao walijiona kama majitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukichoka hata panzi utaliona jitu. Ukichoka, uchovu una magnify vitu vidogo. Watu wachovu vitu vidogo vidogo vinakuwa vizito. Watu ambao hawajachoka wenye nguvu, vitu vizito vinakuwa vyepesi. Pokea neema kuanzia leo. Wanayaita wengine ni mazito, kwako yatakuwa mepesi. Yale ambayo familia yenu imeshindwa kuchukulia navyo, kuvibeba, kwako vitakuwa vyepesi. Na ukianza kuona unatishwa na vitu, kimbilia kwa Bwana, usimkimbie Bwana. Tumeelewana? Lakini kwa nini unaogopa? Ni kwa sababu ndani kuna uchovu. Kukiwa na uchovu ndani, tatizo dogo inakuwa tatizo kubwa. Na kuombea kuanzia leo, chochote ambacho adui amekipanga kukuletea uchovu ili kukutisha na kukuogopesha, kinazikwa leo katika jina la Yesu. Nasema kinazikwa leo katika jina la Yesu. Nani kasema kwamba ugonjwa uliomuua bibi na shangazi lazima ukuue wewe? Hautamalizwa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kuogopa. Sema tena kataa kuogopa. Ukianza kutishwa na vitu vidogo vidogo, check yourself. Anytime unapojikuta unatishwa, kumbuka vitu ambavyo vilikutisha na kuviogopa. Vikumbuke, vifikirie, vitafakari. Daudi anasema kwamba ushuhuda zako zinanipatia akili, zinanipatia ufahamu. Anza kutafakari. Ukiona kuna kitu kinakutisha, kumbuka watu walivyosimulia shuhuda za Bwana. Alafu nasema Mungu yule yule alionipa simba na dubu, atanipatia nawe Goliati. Lengo la Goliati ni kukutisha. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Wewe unakataa kutishwa. Wewe hautaogopa.